Magamba, Misenani, hapa Murusagamba, Tanga, kushuka Bushumi yote nimechezea Kennedy Stafford Vest.
Simamia TV. Mimi ni Mwafrika nyuma kamera Simamia TV. Na leo hii ilikuwa ni kampeni ya uzinduzi wa kampeni ngazi ya jimbo ambapo mbunge mteule kwa Chama cha Mapinduzi ndugu Doto Jason Bahemu amefungua kampeni zake rasmi katika kata hii ya Murusagamba katika wilaya ya Ngara, na imefanyika hapa na matukio mengi yote utayapata.
Nimekuwa nikija kuzungumza na ninyi kuhusu maendeleo ya Ngara, lakini mzee, kwa vile nilikuwa bado niko Misri, niligonga mwamba nikawachelewesha.
Sasa nikupe nafasi upate kujionea.
Nilivyoingia.
Jimbo.
Oktoba! Oktoba! Kazi na utu! Kazi na utu! Viva vijana, viva! Viva vijana, viva! UWT moto moto! UWT moto moto! Uchungu wa mwana. Haya, asanteni sana. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Mwana kondoo wa Mungu ameshinda. Haya, asante sana. Awali ya yote ningependa nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa kibali cha kuweza kutukutanisha sisi hapa siku ya leo, mimi na ndugu zangu wana Murusagamba, kwa ajili ya kupanga na kujadili mustakabali wa wilaya yetu ya Ngara na jimbo letu la Ngara katika miaka mingine mitano ijayo. Najua wapo wengi ambao walikuwa wanatamani kuwa nasi kwa siku ya leo, lakini kwa mipango yake Mwenyezi Mungu kwa namna moja ama nyingine hawapo nasi. Kuna wenzetu ambao wako mahospitalini wanatetea afya zao. Kuna wengine ambao Mwenyezi Mungu aliamua kuwaita mapema kabla sisi. Wote tunawakumbuka, na nilikuwa naomba tuendelee kuweka katika maombi wale wote ambao wanapitia changamoto mbalimbali za afya, changamoto za kiuchumi, lakini wapo ambao wako safarini kwenda katika maeneo mengine kutatua matatizo yao. Wote tunawaombea. Mimi ninashukuru sana kwa kufika Murusagamba kwa siku ya leo, kuja kuongea na wananchi wa Murusagamba kwa ajili ya kuomba ridhaa yenu ya kwenda kunichagua mimi kwenda kuwa mwakilishi wenu katika uchaguzi utakaofanyika Oktoba 29 mwaka 2025. Nimefurahi kufika Murusagamba kwa sababu Murusagamba mimi sio mara ya kwanza kufika. Nimefika Murusagamba wakati wa wajumbe. Wajumbe wa Chama cha Mapinduzi mpo? Tulikutana wajumbe wa Chama cha Mapinduzi, lakini tulikuwa tunakutana mafichoni. Tulikutana Magamba kwenye miti, tukakutana Misenani kule, Murusagamba tulikutana, na Ntanga tulikutana polini. Lakini leo nina furaha kubwa sana kuzungumza nanyi nikiwa katika eneo la wazi, hakuna kificho. Tunazungumza sera zetu, tunapanga maendeleo ya jimbo letu la Ngara kwa miaka mingine mitano inayokuja. CCM oye! Lakini Murusagamba kama ambavyo nimesema, sio mara ya kwanza. Mimi nikiwa mdogo, baba yangu alikuwa ni diwani wa kata ya Mabahu, na hapa Murusagamba tulikuwa tuna diwani Babu Sudi, Mwenyezi Mungu amrehemu.
Walikuwa ni marafiki, Mzee Bahemu na Mzee Sudi Mkubila walikuwa ni marafiki. Kwa hiyo kwa Sudi Mkubila mimi nimeenda sana nikiwa bado mdogo. Kwa Murusagamba mimi sio mgeni. Kama haitoshi, mimi nimekuwa ni mtumishi wa Radio Kwizera kwa miaka mitatu kuanzia mwaka 2021 mpaka 2024. Nimefika sana Murusagamba kufanya vipindi ambavyo vilikuwa vinazungumzia maendeleo na kutatua kero za wananchi. Murusagamba nimefika mara nyingi. Kwa hiyo Murusagamba najua vizuri changamoto za Murusagamba, ninazielewa ipasavyo. Na ndiyo maana Chama cha Mapinduzi waliniambia, bana, wewe kwa sasa hivi ulipofikia, ukienda sehemu yenye mkusanyiko unalazimika kwenda na mtu wa itifaki wa Chama cha Mapinduzi kuangalia usalama wako. Huyu bwana yuko hapa. Huyu hapa. Lakini nimemwambia hayo kafanye maeneo mengine, lakini sio kata ya Murusagamba. Wewe kakae bana. Mimi nimemwambia kata ya Murusagamba wananilinda wao. Kwa hiyo mimi hapa Murusagamba niko nyumbani na ninafurahi sana kuwa nanyi kwa siku ya leo. Na niwashukuru pia Chama cha Mapinduzi kwa kunipendekeza mimi kuwa mgombea wa ubunge wa jimbo la Ngara kupitia Chama cha Mapinduzi. Tulifanya kura za maoni katika uchaguzi uliofanyika tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025. Miongoni mwa kata ambazo zilisema tutamtuma kijana wetu Doto kwenda kutuwakilisha katika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kata ya Murusagamba. Jipigeni makofi. Na ushindi ule tulioupata katika kata ya Murusagamba ulikuwa ni ushindi ambao ulipeleka salamu katika vikao vya maamuzi, kuanzia vikao vya chama vya wilaya, vikao vya chama vya mkoa na hadi vile vikao vya kitaifa. Sauti ya Murusagamba ilisikika na wale wakawa hawana maamuzi mengine zaidi ya kurudisha jina la kijana Doto Jason Bahemu ambaye nyinyi ndiye mlimchagua.
Mama Samia, Hussein Mwinyi.
Nawashukuru sana, nao taarifa ziliwafikia, nao wakafanya maamuzi kwa kuzingatia matakwa ya nyinyi wana Murusagamba, watu wote wa wilaya ya Ngara, kwamba walimtaka fulani, kwa na chama kikaamua kufanya kama vile ambavyo mmetaka nyinyi. Kwa hiyo lazima pia tukishukuru Chama cha Mapinduzi kwa maamuzi yake. Sasa imani kubwa sana niliyokopeshwa na watu wa Murusagamba na watu wa wilaya ya Ngara, najua nina deni kubwa sana ambalo mmeniachia katika moyo wangu. Najua nina deni kubwa sana ambalo mmeniachia katika utendaji wangu na wakilishi wangu wa miaka mitano. Ninajua nina deni kubwa sana ambalo wananchi wa jimbo la Ngara wangetamani kuniona mimi ninakuwa katika miaka mitano. Wana vitu vingi sana ambavyo wangependa kuvipata kutoka kwangu mimi nikiwa kama mwakilishi wao. Kwa hiyo najua nina deni kubwa sana. Wapo watu walionichagua kwa kusikia jina tu. Wapo watu walionichagua kwa kuniamini bila hata kusikia siku moja nikiongea nao. Wapo watu walionichagua kwa kushauriwa na rafiki zao kuambia kwamba katika hawa sita waliopo mtu wa kwenda naye ni huyu hapa. Wapo watu walionichagua kwa kusema ngoja tufanye tuone itakavyokuwa baada ya hicho kipindi cha miaka mitano. Kwa hiyo najua kuna watu walikuja wakawaona katika wale sita, wakaongea na nyinyi, wakawapa zawadi na wakawapa ahadi, lakini hamkuwachagua, mkanichagua mimi ambaye hata wengine hatukuwahi kuonana. Yote hayo ninachukulia kwa uzito mkubwa sana. Najua ni imani kubwa sana mmenikopesha, mkitarajia na mimi niende kuwalipa maendeleo. Na mimi ninawaomba mnikabidhi katika mikono ya Mwenyezi Mungu, nia yangu thabiti nilionayo ikaende kutekelezwa, afya yangu ikiwa thabiti. Ninawaombeni sana ndugu zangu wa Murusagamba. Tuna safari ya miaka mitano, lakini safari yetu ya miaka mitano haiwezi kukamilika nikawapa yale ambayo mnatarajia na mengine ambayo mimi nimewapa ambayo hamuyajui, kama Mwenyezi Mungu hataweka mkono katika kichwa changu, kama Mwenyezi Mungu hatawabariki nyinyi wote ili tuongoze katika safari pamoja hadi mwaka 2030. Kwa hiyo tuna wajibu mkubwa sana wa kumwomba Mwenyezi Mungu atulinde sisi wote, azilinde afya zetu, ailinde nchi yetu, amani tulionayo iendelee kuwa tunu ya taifa letu, ili hata yale ambayo tunatarajia katika kipindi cha miaka 5 basi tuende tukayashuhudie. Sasa kwa sababu mimi mliniamini mkanikopesha imani kubwa sana, nami ninawaahidi kuendelea kuwa mwakilishi wenu. Mimi nitakuwa mwakilishi wenu anayetokana na wananchi. Mimi sitakuwa mbunge ambaye atakuwa ameegemea upande wa serikali. Yapo maeneo ambayo yana wabunge ambao wao sasa wanajifanya ni wa serikali. Mimi sitakuwa hivyo. Mimi najua ni mwananchi. Ningekuwa ni mtumishi wa serikali ningeajiriwa, nisingekuja kwenu kuomba kura. Lakini kwa sababu kura mmenipa nyinyi, ndio mmeniweka mahala hapa nilipo, ninamaanisha kwamba nyinyi ndio waajiri wangu. Kwa hiyo mimi nitakuwa nanyi wakati wote, nikiwa katikati yenu na serikali kwa ajili ya kwenda kupambana na nyinyi ndugu zangu. Tutumie muda wetu mwingi kwa ajili ya kwenda kutatua kero zetu mbalimbali tulizonazo sisi wananchi wa Murusagamba na wilaya ya Ngara kwa ujumla. Lakini ndugu zangu, ninajua kwamba tumetoka katika mchakato wa kura za maoni. Katika mchakato wa kura za maoni umetuacha na vitu vingi. Kila mtu alikuwa ana mgombea wake ambaye walikuwa wameshakubaliana miaka hata mitatu nyuma kwamba mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega, tutaenda tukufanikisha safari mwaka 2025. Lakini kwa sababu sisi tuliokuwa tunagombea ubunge hapa katika jimbo la Ngara tulikuwa tuko sita. Mwisho wa siku nyinyi mkaamua mimi ndio mnitume. Lakini ule mchakato umetuacha na vidonda vingi, umetuacha na makovu mbalimbali, kwa sababu hata wale wengine tuliowapenda hawakuweza kuwepo hapa, kwa maana ya kwamba nao kuwa katika nafasi ambayo mimi naiomba. Ninajua hali hiyo imetulazimu, chukua tu maji. Hali hiyo imetulazimu wengine kugombana, wengine kuchukiana, wengine kutetana pembeni kwa pembeni, hata wengine hawasalimiani kulingana na huko tulikotoka. Lakini mimi naomba niwaahidi tarehe 29 Oktoba 2025, kama mtanipa kura za ndio na mimi nikawa ndiye mbunge wa jimbo la Ngara, ninawaahidi kwamba mimi nitaenda kuwaunganisha wale wote ambao hatukuwa pamoja. Mimi nitasimama katikati ya upande huu na upande mwingine, wote tufanye kazi kwa pamoja kwa ajili ya mustakabali mpana wa maendeleo ya jimbo la Ngara, kwa ajili ya mustakabali mpana wa maendeleo ya jimbo la Ngara, na sio kwa maslahi ya mtu binafsi yeyote. Mimi bado ni kijana mdogo kama mnavyoniona. Safari yangu kubwa, ukiachilia mbali hata kwenye siasa, hata katika maisha yangu ya kawaida, bado na safari kubwa sana kama Mwenyezi Mungu atanijalia. Sasa kama nitakuwa ni mtu ambaye nitatengeneza makundi, ni mtu ambaye nitafitinisha watu, ni mtu ambaye nitagombana, ni mtu ambaye nitaenda kulipa visasi vya wale ambao hawakuniunga mkono katika kura za maoni, safari yangu haitakuwa nzuri na wala haitakuwa salama. Ili safari yangu iwe salama, ni lazima nihakikishe naungana na wale waliokuwa nami na hata wale ambao hawakuwa nami. Safari nilionayo ni uwakilishi wa jimbo la Ngara. Jimbo la Ngara linatutaka sisi wote tufanye kazi kwa pamoja. Hatuwezi kumtenga mtu, na tunataka maoni, tunataka jitihada, tunataka mawazo, tunataka ushauri wa kila mtu katika jimbo la Ngara kuweza kuhakikisha tunafikisha Ngara yetu pale ambapo tunapataka. CCM oye! Kwa hiyo kama kuna yeyote katika kata ya Murusagamba au kuna yeyote katika jimbo la Ngara ambaye hata kwa namna moja ama nyingine anaweza akawa na wasiwasi kwamba Dotto anajua mimi sikuwa ninamuunga mkono, naendaje kwake? Mimi nawakaribisheni wote, nawakaribisheni wote, nawakaribisheni wote. Ngara ni ya kwetu sote. Ngara si ya Dotto Jason Bahemu, Ngara ni ya jimbo nzima.
Kwa hiyo asitokee yeyote akawa na wasiwasi kwamba Dotto na mwingiaje. Mimi nipo kwa kila mtu yeyote aje, na hata atakayekuja nitamwambia brother, najua ulikuwa unaogopa, mimi niko na wewe, tuvae buti, tuvae kofia, tuingie shambani tukalime, tuchape kazi kwa ajili ya jimbo la Ngara. Lakini ndugu zangu, ninajua jukumu kubwa lililoko mbele yangu kama mtanipa ridhaa katika miaka hii mitano ni kwenda kutatua kero za wananchi wenzangu wa Murusagamba, kero zangu wa jimbo la Ngara. Najua wote tuna kero mbalimbali. Kuna kero za kijamii, kuna kero binafsi. Ndugu mwenyekiti, katika kipindi ambacho nimekaa Ngara na hata nikiwa nje ya Ngara, lakini nikiwa nafuatilia taarifa za Ngara, tatizo kubwa lililopo Ngara ni maeneo ya utoaji haki. Kuna watu wengi sana wanapoteza haki zao, aidha kwa kutokujua au kwa kutokuwa na mtu wa kushika mkono. Sasa mimi ninakuja, ninavaa mabomu ya kwenda kutetea haki za Wanangara, wale wote wanaodhulumiwa haki zao kwa namna moja ama nyingine. Hiyo imeisha kuanzia leo. Hatuwezi kukubali kazi kubwa sana inayofanywa na rais wetu, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan, ikaja kuharibiwa na mtu mmoja ambaye amekaa anawaza kudhulumu haki ya mtu. Hilo hatuwezi kulikubali. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba wanyonge waliopo katika jimbo la Ngara ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa wakidhulumiwa haki zao, sisi tutakuwa mstari wa mbele. Chama changu cha Mapinduzi nakiamini sana. Mimi nitakuwa mstari wa mbele kuongoza makamanda wa Chama cha Mapinduzi kwenda kupigania haki za kila anayedhulumiwa haki yake. Tutakuwa sauti ya wanyonge kuhakikisha kwamba hakuna mtu atakayedhulumiwa haki yake. CCM oye! Dhuluma ya haki ni miongoni mwa kero kubwa zilizoko miongoni mwa wananchi wa wilaya Ngara. Kwa hiyo hilo tutakwenda kulimaliza. Lakini tunajua kuna kero nyingine mbalimbali ambazo zipo za kudumu, kuna kero za muda mfupi na kuna kero zitakazojitokeza baadaye. Hayo yote tutakwenda kuyafanya kwa bidii. Mimi kwa kushirikiana na Chama cha Mapinduzi, viongozi wa kata wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wetu wa Chama cha Mapinduzi, madiwani wetu wa nini? Madiwani wa nini? Tutashirikiana katika kutatua na kusikiliza kero za wananchi wetu wa jimbo la Ngara. Tunajua kuna ofisi ya mbunge, lakini sisi hatutakaa ofisini kusubiri mwananchi asafiri kutoka Murusagamba kuja katika ofisi ya mbunge iliyoko Ngara kwa ajili ya kuelezea kero zake. Sisi tutafika kata kwa kata, kijiji kwa kijiji kwa ajili ya kusikiliza kero na kuzitatua pale pale, na nyingine ambazo zitakuwa zinahitaji ufumbuzi wa vyombo vingine vilivyoko nje yetu tutakwenda kuziwakilisha na tutazipigia kelele ili ziweze kwenda kutatuliwa. CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyokuwa nikijinadi na hata katika mabango yangu mnaona ni mnyenyekevu, mbunifu, mtekelezaji. Kura mlizonipa tarehe 8, tarehe 4 mwezi wa 8 2025 hazijanitia upofu hadi nikasahau zile ahadi nilizoziahidi. Ahadi zote ninazikumbuka, sitabadilika, nitakuwa yule yule niliyemtangaza. Nilitangaza Dotto mnyenyekevu, nilitangaza Dotto mtekelezaji, Dotto mbunifu na Dotto mpole. Ataendelea kuwa Dotto huyo huyo.
Imani yetu kubwa sana kwako wewe. Oh, oh. Imani yetu kubwa sana kwako wewe. Oh, oh.
CCM oye! Ndugu zangu, ninawaomba mjue kwamba hakuna kitakachobadilika. Maisha yangu mimi ni ya chini. Mimi maisha yangu ni ya chini, ndugu mwenyekiti. Uwezo wangu ni wa kawaida. Mimi naweza nikaenda kula chakula katika mgahawa ambapo chakula kinauzwa 500. Nitaenda. Kama kuna sehemu nitafika nikakangeuka, mwenyekiti wewe ndio mlezi wangu, Nitaomba mnirudishe katika mstari, mniambie hapana, hautakiwi kuwa hivyo. Mimi nitabaki Dotto yule yule ambaye mmekuwa mkimjua tangu miaka yote, na hakuna kitakachobadilika. Kitakachobadilika ni kwamba nitakuwa na kiu na ari kubwa sana kuwatumikia wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, ninajua kwamba sisi katika nafasi ya ubunge wa jimbo la Ngara hatuna mtu anayetupinga, na hii inatokana na imani kubwa sana hata vyama vingine walivyonavyo juu ya Chama cha Mapinduzi. Ndio maana hawajasimamisha mgombea katika ngazi ya ubunge. Sasa sisi tumeachiwa wapiga kura. Wanasema hawajatokea mtu. Kwa hiyo wanasubiri kuwaona nyinyi mtaenda kufanya nini tarehe 29 Oktoba. Sasa niko chini ya miguu yangu yenu, ndugu zangu wakazi wa Murusagamba, tarehe 29 Oktoba ukienda kupiga kura katika karatasi ya mbunge utakuta kuna jina moja tu la Dotto Jasson Bahemu. Na ukifika pale wewe kazi yako ni kuweka tiki kwa wale watakaofika. Lakini ninaomba nizungumze na wale ambao hawajafanya maamuzi ya kwenda kupiga kura wakiamini kwamba tayari nimekwisha shinda. Ndugu zangu, Ngara tuna idadi ya watu waliojiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo kama kuna kipimo chochote tunachokipimwa na vikao vya juu ambavyo vinapanga maendeleo katika jimbo la Ngara, vitatupima sio kwa idadi ya waliompigia kura Dr. Samia Suluhu Hassan, sio kwa idadi ya waliompigia kura Dr. Jasson Bahemu, sio kwa idadi ya waliompigia kura Kadaga, bali wataangalia kupima na idadi ya waliojiandikisha kwenda kujitokeza kupiga kura. Kwa hiyo nilikuwa naeleza kwamba ni lazima kwa yeyote aliyejiandikisha twende tukapige kura tarehe 29 Oktoba. Mimi naomba niwaambie, katika wagombea wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, katika jimbo letu la Ngara linaandika historia ya kuwa katika majimbo matano ambao kura za mshindi wa kwanza na kura za mshindi wa pili zimezidiana kwa kiasi kikubwa sana. Jimbo la Ngara kwenye wale tano bora. Sasa imani hiyo mliotoa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, msikubali kuishia hapo. Tuende tujitokeze tukapige kura nyingi sana, kura za kutosha, ili angalau maendeleo yanayopangwa tuwe tumepeleka salamu kwamba Ngara tulipiga kura za kutosha na kura nyingi, 100% zimeenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa hapa Murusagamba, najua diwani amekwisha zungumza. Diwani wetu mteule wa Chama cha Mapinduzi amekwisha zungumza kwa yale ambayo tutaenda kuyafanya pale mtakapokuwa umetupa ridhaa. Lakini ninaomba nimtambulishe kwenu Dr. Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi, ambaye amekuwa nasi kuanzia mwaka 2021 hadi mwaka 2025, ambaye Chama cha Mapinduzi kimeona anafaa kuendelea kutuongoza na kuwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, kimerejesha jina lake na sasa ndiye mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi.
Piga makofi, piga makofi kwa rais wetu. Makofi, piga makofi kwa Mama Samia.
Tulisema na leo ninarudia, tunaye rais wa kipekee Tanzania, tunaye rais ambaye tunapaswa kutembea vifua mbele tunaposikia jina lake. Tunaye rais ambaye hapatikani mahala popote, lakini anapatikana katika kuta za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pekee. Huyu ni mtu ambaye hatutaki kumpoteza, bali tunatakiwa tumlinde kwa wivu wa hali ya juu sana. Dr. Samia Suluhu Hassan alichukua uongozi katika kipindi kigumu sana. Kipindi kigumu nchi yetu ikiwa inapitia, ikiungana na dunia nzima katika janga la virusi vya korona. Tukampoteza rais wetu katika mara ya kwanza ya historia ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpoteza rais aliyekuwa madarakani. Wote hatukuamini kama tungeweza kumpoteza rais. Na hata kuna wengine waliwahi kuzungumza katika maeneo mbalimbali wakasema waliposikia taarifa ya rais kupoteza maisha walifikiri kwamba walikuwa ni kama wako ndotoni. Hata mimi nisiwadanganye, Ile taarifa sikuiamini hadi pale nilipoona mwili wa rais wetu ukiwa katika jeneza pale katika uwanja wa Taifa. Sikuamini. Watu wengi tukawaza itakuwaje baada ya hapo? Nini itakuwa kesho ya Tanzania bora? Kila mtu akapigwa na butwa. Lakini Mwenyezi Mungu ambaye anaipenda Tanzania akamwekea mkono Dr. Samia Suluhu Hassan, akamwambia nenda kavushe hili jahazi, kalifikishe kule ambako mtangulizi wako alikuwa amepanga kulifikisha. Naye Dr. Samia Suluhu Hassan akaanza kazi bila kuwa na bumbuazi, akaifanya ile kazi kwa bidii. Na sasa katika kipindi chake cha miaka 4 ambapo amekuwa akisimamia serikali ya awamu ya 6, aliyoyafanya ni mengi ambayo hadi sasa kuna baadhi yetu tunasahau kama Tanzania ilikwisha kupata msiba wa kumpoteza rais aliyekuwa madarakani. Wote tunajua hata katika familia ukimpoteza kichwa cha familia, kama ni baba yenu au kama ni kaka yenu ambaye ndiye alikuwa anaongoza familia, ukimpoteza kuna namna nyumba inalegalega. Lakini tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, alimleta Dr. Samia Suluhu Hassan katikati ya matatizo makubwa tuliyokuwa nayo, akaweza kutuvusha na ameweza kutufikisha hapa tulipofikia. Kwa hiyo basi, nilikuwa naombeni ndugu zangu, kwa hayo na mengine mengi ambayo ameyafanya na mengine ambayo wametuahidi, nilikuwa naomba sana ndugu zanguni, lazima tuhakikishe tunakwenda kumlipa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa haya ambayo ametufanyia. Mfano tu baadhi, najua wengi tunajua, lakini lazima tuweke kumbukumbu sawa. Kuna miradi iliyoachwa na rais aliyepita. Watu tukawa tuna wasiwasi kwamba miradi hii ingeweza kumalizika vipi, lakini sisi wote ni mashahidi, miradi yote imekamilika na inaendelezwa zaidi ya pale ambapo walikuwa wamepanga rais aliyepita. Kwa hapa Ngara tunajua tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya umeme, kwa sababu tulikuwa tunatumia umeme wa majenereta, lakini umeme kutoka bwawa la Mwalimu Nyerere ambao Rais Dr. Samia Suluhu Hassan alimalizia, ule umeme umeenda kuongeza nguvu katika gridi ya taifa, ambao hadi sisi Ngara tunapata umeme wa uhakika. Yapo maeneo madogo madogo kama Murusagamba ambapo umeme haujafika, lakini kazi bado inaendelea. Sisi tutakwenda kupambana kuhakikisha kwamba yale maeneo yote ambayo umeme haujafika, maeneo yote ambayo maji hayajafika hapa Murusagamba yanaenda kufikiwa kwa kushirikiana na halmashauri yetu ya wilaya Ngara, lakini vile vile kwa kushirikiana na serikali kuu ya wilaya Ngara. Tunajua tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji. Mimi mwenyewe ni shahidi. Mimi wakati nasoma shule ya msingi Ntungamo, katika vitu vilivyokuwa vinanipa shida sana mwenyekiti, ni pale ulipokuwa ukitoka shule njaa imekukaba, lakini inabidi kabla ya kula kwanza ukachote maji. Na kwenda kuchota maji ni bondeni. Umechoka, shule imekuchosha, lakini lazima uende ukachote maji. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada ambazo anazoendelea nazo, maji yamefika katika maeneo mbalimbali, hata kama hayatoki kila siku kulingana na kwamba ni michakato bado inaendelea kuhakikisha kwamba maji yanafika maeneo yote, lakini tunaamini kwamba baada ya muda si mrefu maji yatakwenda kupatikana katika maeneo yote. Na hata hapa Ntanga, kijiji jirani, najua kuna mradi wa maji ambao unaendelea na kuna namna ambavyo unasuasua. Sasa nimefuatilia, nimegundua kwamba mkandarasi ndiye ambaye kidogo analeta chenga. Mwenyekiti wa halmashauri mstaafu huko hapo. Lakini nilikuwa naomba nitume salamu kwa huyo mkandarasi, nitume salamu kwa wakandarasi wote wa miradi ambayo inatekelezwa katika jimbo la Ngara. Muda wao wa kujisahau ni kuanzia sasa hivi hadi Oktoba 29. Lakini nitakapoapishwa kuwa mbunge wa jimbo la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi wataiona. CCM oye! Ninarudia, wakandarasi wote wanaotekeleza maendeleo katika jimbo la Ngara ambao wanasuasua kwa sababu zao binafsi, muda wao wa kujisahau ni kuanzia leo unapozungumza mpaka tarehe 29 Oktoba. Baada ya pale patachimbika, ndugu mwenyekiti. Ndugu zangu wana Murusagamba, yapo mambo mengi sana ambayo Dr. Samia Suluhu Hassan ameyafanya na mengine ambayo ametuahidi atakwenda kuyatekeleza. Najua tutakwenda kuyazungumza katika mikutano inayoendelea. Ni lazima kwa yeyote aliyejiandikisha twende tukapige kura tarehe 29 Oktoba. Mimi naomba niwaambie, katika wagombea wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wa Chama cha Mapinduzi, katika jimbo letu la Ngara linaandika historia ya kuwa katika majimbo matano Ambao kura za mshindi wa kwanza na kura za mshindi wa pili zimezidiana kwa kiasi kikubwa sana. Jimbo la Ngara kwenye wale tano bora. Sasa imani hiyo mliotoa tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2025, msikubali kuishia hapo. Tuende tujitokeze tukapige kura nyingi sana, kura za kutosha, ili angalau maendeleo yanayopangwa tuwe tumepeleka salamu kwamba Ngara tulipiga kura za kutosha na kura nyingi, 100% zimeenda kwa Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mimi nilikuwa mwenyekiti wa wilaya wa hivyo vyama.
Nikiripoti kutoka hapa Murusagamba, Mwafrika, Simamia TV.